Guys, it's again here Ka Wangige Official. Thank you so much kwa kukubali kunisupport through liking my videos and subscribing. I don't take it for granted. Guys, thank you so much for 1000 subscribers, road to 2000 subscribers. Thank you so much. Really, I don't take it for granted. So if you are there and still you are watching me, guys, na hapo chini tu unaona hauja subscribe, hebu finya tu hapo, consider subscribing and I will appreciate a lot. Your subscription, your like, your comment inakuanga so important to me. So today nilimwambia nitakuwa namletea prank, eh? Prank ndizo nasikia saa hii ni kama zinaniingia sana na feel like nataka nifanye prank. So ile kitu yenye nimeamua staki amani na mabeshti wangu. So hata today nitafanya kitu itakuwa ni sensitive, but I don't care. Nataka nisikie venye best yangu atadai. So kuna best yangu tumekuwa na yeye hapa, nataka ni prank, nimekosa simu yangu. So what I have done, kwanza nimemtext as you can see, nikamuuliza kama ameona simu yangu. So nataka kwa mind yake already asha create na mcall na namuuliza simu, unaona? So nataka nimwambie anaweza acha aje ka ameniibia phone. So she's my friend by the name Nancy from Kisii. He? Leo na prank mtu wa Kisii ndio nisikie venye atadai. Ule hata yeye anakaa kulialia. But let me just do this, si tumcall tusikie venye atadai. So I'm calling Nancy, ni just nimdanganye nisikie venye kama ataingia box ama kama hataingia ama ata notice ni prank, I don't know. Let me just do it tusikie.
Hello.
Hello.
Yeah.
Nancy.
Yes.
Ushafika job?
Niko kazi, niko kazini.
Au ushaingia?
Eh.
Alafu nikuulize, mbona umenifanyia hivyo haki?
Na pesa?
Hapana. Imagine umebeba simu yangu.
Ui, simu gani?
Imagine, unaona si hapo nilikuwa na simu mbili time yenye tulikuwa na wewe hapa.
Kai.
So venye umetoka hata nilikuwa natafuta. So unaona na time yenye nimekucall nikakuuliza ama umenini niangalie angalie ndio nisishuku. So nikajiuliza haki, mbona unifanyie hivyo haki?
Simu gani? Unajua mimi sikuelewi. Simu gani?
Venye umekuwa hapa, si umeona nilikuwa na simu mbili?
Hebu angalia simu kwa nyumba vizuri. Sijabeba kitu juu nilikuwa na kabagi, mizigo ingine nilikuwa nimeacha hapo nje. Jaribu kuangalia simu yako vizuri juu sijabeba kitu yeyote. Nimebeba kabagi kangu na simu hiyo tu. Sina.
Mimi unajua kitu yenye natuma niseme ni wewe ni juu nimeangalia kwa nini, nimeangalia kwa kamera.
Oi. Ui, my goodness. Sawa basi, kama umeangalia wacha nikuje jioni unionyeshe.
Juu inaonyesha ukiweka kwa bra. Sasa nashindwa unaweza chukuaje simu weke kwa bra? Ama huku unajua kuna kamera.
My dear, are you okay?
Imagine niko okay kabisa.
Sawa basi. Juu mimi sijaibeba kitu ya mtu, wacha nikuje hapo unionyeshe vile niliweka. Tafadhali, sawa?
Imagine tena hata kwa bra.
Sitaki tukosane kwa vitu ndogo. Wacha nikuje hapo jioni ama nikuje saa hii unionyeshe.
Ama nikutumie.
Nitumie tu nione.
Although iko na nini ni wrong footage, so hata nikikutumia kwa nini haiwezi kuja. Haki mpaka nikashindwa haki na venye huu dem naonanga akiwa mgwana, kumbe anaweza ibia mtu.
Hebu nikuulize.
Niulize.
Wacha nikuje hapo, wacha nikuje tu saa hii, juu niombe nafasi nikuje aki uniambie juu mimi sijaibeba kitu ya mtu hata siku moja. Juu I'm worried vitu nasema.
Ah, mi unajua kitu yenye nitafanya hata before ukuje.
Mimi nataka nichukue hii kitu polisi kwa sababu ni inaonyesha na mimi sitaki ukuje tuvurugane hapa bure na niko na nini na nini. So polisi wenyewe watakupigia ama wakuite kwanza niwaonyeshe hiyo footage because mimi nimeshangaa unawezaje chukua simu yangu unaficha hivyo na ni yangu.
Okay, wacha nikuje, sawa?
Wacha mimi nipeleke polisi. Ama tukutane polisi.
Sio, hakuna kitu ya kufurutana, wacha nikuje ndio tuangalie.
Sikusikii.
Sawa? Nasema wacha nikuje saa hii ndio tuangalie, kwa sababu hiyo sio kitu ya kufurutana. Kama nimebeba hata Mungu ananiona. Nikuje tu unionyeshe. Basi kama tunaenda ni sawa. Mimi sijaibeba ya mtu. Umenitoa my dear.
Unajua
Like seriously? Hey, yeah.
Mimi
Wacha tu nikuje unionyeshe vile nimeweka, hata hiyo kamera itaonyesha.
Hata sio hivyo, unajua kitu yenye
Wacha tu nikuje. Sina ubaya na wewe juu kama itaonyesha ni mimi nimebeba ni sawa.
Na sasa unakuja uniletee simu ama unakuja tuongee ama unakuja kuangalia kamera?
Juu sina sasa, unajua kuna vitu nasema sielewi. Wacha nikuje ndio tuone.
Na ndio najaribu nikuambie kama we hauelewi na mimi ndio umeiba simu yangu na niko na hii kamera nini, si nitoe nini hii memory niende nayo police station, niende ni report huko, either wakukujie ama wakuite. Sasa mkesi na wao juu mimi siwezi kesi, hata siwezi taka hata unikaribie tena.
Okay. Sijakataa, nasema sisi ni Wakenya, si ndio?
Hapana, mi si Mkenya. Ai, kama mi ni Mkenya ungeniibia kweli? We, ai, we hata nimeanza kukushuku.
Simu gani? Hata sielewi by the way kitu nasema.
Sasa Mkenya mgani ataibia Mkenya? Kama wewe mwenyewe ulikuwa unajali mimi ni Mkenya mwenzako, mbona uniibie?
Hebu nitumie hiyo nini yenye unasema.
Sasa nitatuma aje na nakwambia hii ni mrefu, haiwezi tumika kwa nini, kwa WhatsApp.
Okay, wacha niongee na bosi wangu nimwambie tukuje na wewe na yeye. Tunasema, si ndio?
Sasa unakuja na yeye aje na haukuiba mkiwa naye? Si basi wacha kwanza niende polisi nipeleke, mtakuja na yeye mkiangalia huko. Juu mimi nakwambia siwezi taka hata unikaribie tena. Kama unaweza ibia mtu nini simu, si hata uhai utakuja kuniibia.
Okay, wacha nikuje na yeye utuonyeshe kamera vile inaonyesha, alafu ndio tuongee.
Hapana, wacha nipeleke.
Sawa.
Hapana, msikuje, wacha mimi nipeleke.
Tunakuja, wacha nipigie watu wa kwetu tukuje mpaka hapo tuende polisi juu that is nonsense.
Na sasa nikuulize, unaita watu wa kwenu, kwani kuna mmoja ulikuwa umekuja naye ukikuja uliomba ruhusa ukikuja kuniibia?
Eh? By the way, nasikianga watu wanasema mimi sijai ku experience kama utawekelea mtu maneno. For really? For all people. Hey, my goodness.
For real, for real, Nancy, for real, gaki gaki gaki, for real, Nancy, unaweza nifanyia hivyo?
Okay, basi wacha nipigie brother yangu na niambie bosi wangu tukuje basi. Utuonyeshe hiyo kamera.
Ah, unanisumbua hata. Ishaingiana. Uchu. Sahi, guy. Hata nimestuka. Hey, wacha ni mcall nimwambie ni prank, lakini I think sasa juu wacha ni mcall haraka haraka asiwe ameambia bosi wake kitu kama hiyo imehappen. We ati overall. Wacha ni mcall nisikie. Hello.
Hello.
Mumefika wapi?
Nasema wacha nipigie bosi wangu tukuje na yeye.
Sasa wewe nikuulize hivi. Eh? Kuna mtu umeomba ruhusa ukikuja kuniibia ama umeniibia ukiwa peke yako?
No, si unasema nimeiba. Sasa kama nimeiba, unajua huku baharini kuna rules. Na hiyo kamera ionyesha clear kama nimefanya nini nimeiba.
Sasa hiyo rule, sasa unaona sasa hiyo rule, na ndio najaribu nasema hivi.
Juu sijaiba kitu ya mtu.
Na ndio nasema juu baharini kuna rule, ndio nataka nichukue hii video nipeleke Karao, tukutane huko, kuja nao watu nasema unakuja na wao.
Unanisikia?
We peleka. Pia mimi niko na watu wangu kwa sababu hiyo ni kitu yenye umesema, kitu yenye hata ijai niapenia mimi na sijaifanya vitu kama hizo kwa maisha yangu.
Okay, ni sawa basi, juu ni video na inaonyesha ni sawa.
Okay.
Sawa. Ui. Guy.
Hello.
Ama unakuja tuongee ama ukuji?
My dear, unajua umenistua mbaya sana. Juu mimi sipendangi vitu kama hizo zenye unaniekelea. For really.
For real mimi nakuwekelea for real. For real mimi siongee ukweli.
Na hiyo kitu itazanifanya hata nisikusahau kwa maisha yangu yote mpaka niende ndani ya sima. Juu mimi mwenyewe tangu nitoke Kenya sijaigusa kitu ya mtu hata siku moja. Hiyo inafaa unielewe na uweke kwa akili.
Atuende.
So vitu tunasema tumeangalia, ndio nataka useme umeangalia wapi na hiyo kamera ionyeshe clear, kwa sababu kamera ikionyesha inaonyeshana clear.
Sasa hata mimi nimeshindwa, kwani umekuwa mwizi mdogo?
Na mimi sijaiba kitu ya mtu. Juu umesema hiyo ni kitu ya kwanza umeniharibia tena nimekuibia na umeangalia. Wacha niambie brother yangu, niambie na huyu mtu mwenye anafanya kazi, tukuje tu proof. Ni ukweli.
Sasa ni wewe naongelesha.
Ya, nakusikia.
Unakumbukanga ile siku yenye ulikujanga hapa? Ukakuja ukaniambia ati mimi siwezi nikakuprank. Unakumbuka?
Yes.
Na sasa si leo nishakupata.
Haki my dear. My dear, usiwahi nifanyia kitu kama hiyo tena. Haki ya Mungu, mimi nilikuwa kulia hapa. Uko na ujinga sana.
Unajua venye nimesema
Wewe ni mtu wa wapi sasa? Ukweli haki ya Mungu nitakuja huko nikuchape.
kwa nini unichape? Unajua nimesema kwanza nikutext, nikucall, nikwambie simu yangu imepotea, ndio uweke kwa mind.
Nikwambie nimeshindwa kufinya simu, nimeshindwa nitasema nini? Nini kimenipeleka kwa saluni yako? Ili I was confused. Yes.
We ni prank, ni prank.
My God. Nilikuwa kuhara na kuambia wacha nipumue.
Ni sawa basi tutaongea. Anyway, pole ni prank. We. So guys, that is the end of that video. Mmesikia venye prank imeenda. Alikuwa by the way very serious, ni mtu hatujokingi na yeye vile, so hange notice kama ni prank, lakini mshamsikia, yeah? Pole sana Nancy, it was a prank. Nilikuwa nataka nisikie venye hata tutachangamka kazini. So ndio huyu ananicall, wacha tusikie venye atasema. Ananipigia. Hello.
Haki ya Mungu, Mungu wangu. Sasa ningefaint ukiambia watu nini?
Imagine.
Eh?
Ningesema mimi nilikuwa na prank akaanguka.
Mimi nguvu imeniishia. Yaani nimeona we ni setani. Like serious, nimeshinda we. Yaani unajua tukiongea tulikuwa na madamu wangu hapa ndani. Sasa mpaka anashindwa Nancy anafanya kazi hapa ama anafanya nini? Juu pia yeye amesuka amenyamaza, sasa hajui kenye tunasema.
Anasikia tu unapayuka tu.
Amekuja. We, aki hiyo nayo siwai brandi mtu nayo jamani.
Ah, lazima nipata watu wenye wanajifanyanga wangumu, vichwa ngumu.
Yaani nikwambie miguu imeniishia penye nilikuwa nimeketi. Nimesema like serious, yaani mpaka sasa nilikuwa na recall back vile unaongea vizuri, vile unaonekana vizuri. Sasa hiyo ni nini unaniambia?
Mbona nakuwekelea?
Haki ya Mungu, mimi nilikuwa kukufa hapa. Sijui kama hata huyu bosi angekuja aniweke kwa ambulance kwanza wanipeleke Salimania ndio nipumulie hapo.
Hapana, na mimi unaona venye nilikuwa na shida nikikupigia pigia simu juu singetaka upigie mtu na singetaka ukuwe na chance ya kuambia boss.
Kai.
Kwa hiyo nilikuwa napiga simu haraka haraka.
Nilikuwa sasa nimesema wacha kwanza nipigie brother yangu nimwambie nimeenda kushukua mahali, wamesema nimeiba simu.
Sasa nashindwa mpaka nimeambia, nimetext dem mwingine hapa akiwa kwa nyumba, nimemwambia hizo mizigo zenye nilikuwa nimebeba, hebu niangalilie ndani one kama kuna simu ndani juu ama shetani amekuja ameniwekea kwa bagi na sijui. But kitu yenye umeniweka sasa mpaka nimekuwa na ile confidence, umesema eti nikaweka kwa bra na mimi sijagusa hapo simu. Sasa nikashindwa we na uko serious haki wewe.
So guys, mmesikia hiyo ishaingiana hivyo, hiyo ishaenda. So that is the end of that video or that prank. Na still, mabeste wangu niliwaambia itabidi saa mtakuwa mnakaa hivi. Ukiona tu simu yangu before tuendelee na story unasikia ananiambia nini. Anyway, hiyo ndio mwisho wa hiyo video. Thank you so much kwa kuniwatch na kunifollow na kunisubscribia. Let's meet to the next video. Bye bye.